Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Na mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media ama U Media kwa kifupi, karibu sana, tuendelee kusafiri sote katika kupata habari mbalimbali na tukiendelea kupashana hiki na kile. Lengo ni kuweza kufanya yote kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu, na tuendelee kushuhudia makuu yake Mwenyezi Mungu. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na kwa ujumla niendelee na sintochoka kukushukuru kuhusiana na hii issue ya kusubscribe ili utume huu wa Upashanaji Media uweze kusonga mbele, lakini pia kulike itakuwa ni vema na haki. Na saluti sana kwa kuendelea kushare katika mitandao mingine ya kijamii ili kuweza kushirikishana yale ambayo yanajiri kila kukicha kupitia Upashanaji Media. Lakini ni heshima kwako kwa kuendelea kudondosha komenti kuhusiana na taarifa hii ambayo unaisikiliza, kuitazama na kuifuatilia. Na tunaendelea kuangazia kuhusiana na Machi 8 ambayo ni siku ya wanawake duniani, na katika kusherehekea siku ya kilele cha maadhimisho ya wanawake duniani, ambapo kwa mwaka 2024 maadhimisho hayo yamenogeshwa na kauli mbiu wekeza kwa wanawake, harakisha maendeleo. Baadhi ya wafanyakazi wanawake wa hospitali ya rufaa mkoa wa Mbeya kutoka kada ama fani mbalimbali walijitokeza ama walitokelezea katika mtoko wa kuvutia kama ambavyo unawaona, ambao mtoko huo uliwakonga nyoyo wanajiji la Mbeya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla walipowashuhudia wanawake hao wakiwemo wauguzi, madaktari na wafanyakazi wa hospitali hiyo iliyopo eneo la Foresti Mbeya. Na hakuna asiyefahamu majukumu makubwa na mazito ya madaktari. Ni ukweli usiopingika kwamba kila kada ya afya inayo majukumu makubwa mazito na nyeti katika kuokoa na kukinga maisha ya mwanadamu kwa kutegemeana. Lakini leo kwa uchache tuangazie fani ya uuguzi, ambapo shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO linasema licha ya jukumu muhimu wanalofanya wauguzi katika huduma ya afya, kuna uhaba wa wafanyakazi hao ulimwenguni, uhaba ambao unatarajiwa kuongezeka kadiri idadi ya watu inavyozidi kuongezeka. Wauguzi wana jukumu muhimu katika huduma za afya na mara nyingi ni mashujaa wasiojulikana. Naomba nirudie hapo. Wauguzi wana jukumu muhimu katika huduma za afya na mara nyingi ni mashujaa wasiojulikana katika vituo vya huduma za afya na huduma za dharura. Mara nyingi wao ndio wa kwanza kugundua dharura za kiafya na hufanya kazi katika mstari wa mbele kuzuia magonjwa na utoaji wa huduma ya msingi ya afya ikiwemo kukuza afya, kuzuia magonjwa na kutibu. Takwimu za WHO zinaonyesha kuwa wauguzi na wakunga ni takribani asilimia 50 ya wafanyakazi wa afya ulimwenguni, lakini pia wanawakilisha asilimia 50 ya uhaba wa wahudumu wa afya ulimwenguni, pengo ambalo linakadiriwa kuwa la wauguzi zaidi ya milioni 4, na ili kufikia lengo la huduma ya afya kwa wote itahitaji juhudi kubwa kupunguza uhaba wa wafanyakazi wa afya ulimwenguni. Ite kwa uchache siku ya wauguzi duniani ambayo huadhimishwa Tarehe 12 Mei kila mwaka ikiwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwanzilishi wa taaluma hii ya uuguzi wa kisasa Florence Nightingale aliyezaliwa Mei 12 mwaka 1820 na kufariki dunia Agosti 13 mwaka 1910. Alikuwa muuguzi mashuhuri kutoka nchini Uingereza. Alizaliwa mjini Firenze katika familia tajiri wakati wazazi wakifanya safari ya Italia, hivyo akapewa jina la Kiingereza la mji alikozaliwa, yani Florence. Alipata elimu nzuri akifundishwa na baba yake nyumbani, kwa sababu wakati huo hapakuwa na shule za sekondari kwa ajili ya wasichana wala nafasi ya kusoma kwenye chuo kikuu. Florence alikataa kuolewa, badala yake alisikia wito wa ndani ya moyo kutoka kwa Mungu na kuanza kuwasaidia watu maskini na wagonjwa. Alikwenda Ujerumani ambako ndiko alikojifunza kazi ya uuguzi kwenye taasisi ya Kiluteri ya Diakonia ya Kaiserwerth. Akaendelea zake mjini Paris, Ufaransa, kwenye hospitali ya masista wa Katoliki. Aliporudi Uingereza alipewa uongozi wa zahanati ndogo kwa ajili ya wanawake. Mwaka ule ule wa 1853 magazeti ya Uingereza yalitoa taarifa juu ya hali ya askari waliojeruhiwa kwenye vita ya Crimea vilivyopigwa kati ya jeshi la Urusi kwa upande mmoja na jeshi la milki ya Osmani, Uingereza na Ufaransa kwa upande mwingine. Ilikuwa vita vya kwanza vilivyoripotiwa na magazeti na taarifa juu ya mateso ya wajeruhiwa zilistusha wasomaji huko Uingereza, hasa kwa sababu jeshi la Uingereza halikuwa na madaktari wala wauguzi wa kijeshi. Askari wa Faransa tu walipata msaada kutoka kwa watawa wa shirika la masista wa huruma. Hapo Florence Nightingale alijitolea pamoja na wauguzi wa kike 38 kwenda Crimea alipofika mwaka 1854 na kuwahudumia wajeruhiwa. Mara nyingi maafisa wakubwa wa jeshi walisikitika kwa sababu hawakupenda watu raia, tena wanawake, kujishughulisha na wanajeshi. Lakini Florence alipendwa na askari na sifa zake zilipelekwa Uingereza kwa njia ya magazeti. Baada ya miaka mitatu aligonjeka, yaani alipata maradhi, akapaswa kurudi nyumbani. Hapo alianzisha chuo cha wauguzi na kwa njia hiyo aliongeza heshima ya kazi hii iliyowahi kutazamwa kama kibarua tu. Kwa njia hiyo aliweka msingi kwa ajili ya uuguzi wa kisasa. Mswisi Henry Dunant aliguswa na habari za Florence Nightingale alipoanzisha shirika la Msalaba Mwekundu mwaka 1863. Serikali ya Marekani ilitafuta ushauri wa Florence wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Marekani. Kuna Mother's Day na Women's Day, yaani siku ya mwanamke na siku ya mama ama akina mama. Baada ya kuacha ama kuweka nukta kuhusiana na Florence Nightingale, turejee kuangazia kuhusiana na mwanamke ambaye ndiye ameadhimisha siku yake Machi 8, 2024. Na tukiangazia, kumekuwa na mkanganyiko wa siku ya mama ama Mother's Day na siku ya wanawake Women's Day, yani siku ya mwanamke na siku ya mama ama kina mama.
Lakini leo tujikite kumfahamu mwanamke ni nani. Mwanamke ni mwanadamu wa jinsia ya kike, kwa maana anafaa kuwa mke. Ndiyo sababu kwa kawaida anaitwa hivyo aliyefikia utu uzima au walau amebalehe. Tuangazie tunapozungumza spectro karyotype ya mwanamke, mfumo wa viungo vya uzazi wa mwanamke. Kabla ya hapo huwa anaitwa mtoto wa kike, binti, mwanamwali au msichana. Baada ya kuzaa anaitwa kwa kawaida mama, jina lenye heshima kubwa katika utamaduni wa makabila mengi, na akianza kupata wajukuu anajulikana pia kama bibi, nayo ni heshima. Wanawake ni takribani nusu ya binadamu wote, wengine ni wanaume. Ndizo jinsia mbili ambazo zinahesabiwa kwa kawaida kati ya binadamu. Mwanamke ana tabia zake za pekee upande wa mwili, nafsi na roho, na tofauti kati yao na wanaume hujitokeza kwa namna mbalimbali katika utendaji. Katika maumbile ya mwili, wanawake huwa na viungo vya uzazi vya kike ambavyo ni vya pekee na kulindwa kwa jumla ndani ya mwili. Msingi wa tofauti hizo ni hasa chembeuzi cha jinsia, yaani wanaume wana jozi la chembeuzi X na Y ndani ya seli zao zote, lakini wanawake wana jozi la X mbili. Chembeuzi Y inabeba habari zote zinazomfanya mwanadamu kukua kama mwanaume badala ya mwanamke. Lakini si tofauti za mwili pekee zinazosababisha wanawake kuwa tofauti na wanaume. Kuna pia tabia za kiakili na za kiroho za pekee zinazoonekana wazi kati ya wanawake walio wengi. Hata hivyo, tofauti nyingi zinategemea pia utamaduni, kwa sababu mara nyingi watu wamepanga shughuli na pia namna ya maisha tofauti kwa wanaume na wanawake. Hivyo watu wamezoea kuchukua matokeo ya mapatano hayo kama jambo la kimaumbile, hata kama ni la kiutamaduni tu. Pamoja na hayo, kuna wanawake wenye tabia zinazotazamiwa kuwa za kiume. Sababu kuu ni kwamba miili yao huwa na viwango vya homoni tofauti na kawaida. Kuna watu kadhaa wenye mwili wa kike wanaojisikia kuwa wanaume, pengine kutokana na matukio ya utotoni au athari nyingine za kisaikolojia. Tukiangazia siku ya wanawake duniani kumlazi. Katika siku ya wanawake duniani mwaka 2024, UN Women inabainisha ulimwenguni bado kunakabiliwa na migogoro ya umaskini, ukosefu wa usawa na sehemu kubwa inawakumba wanawake. Mazingira ya unyanyasaji wa kazi na unyanyasaji wa kijinsia wa watoto katika majukwaa ya burudani pia wamevuka mipaka. Amesema hayo mtaalamu wa UN kuhusu biashara na unyanyasaji wa kingono wa watoto. UN Women linasema ni dhahiri shairi kwamba ulimwengu bado unakabiliwa na migogoro mingi, kuanzia mizozo ya kijiografia hadi viwango vya umaskini vinavyoongezeka, ukosefu wa usawa na kuongezeka kwa athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wanawake kote ulimwenguni ni waathirika wakubwa wa changamoto hizi na hivyo kuongeza changamoto zinazozikabili jamii zao, hususani watoto na vijana. Changamoto hizi zinaweza tu kutatuliwa kwa kubuni suluhu zinazowezesha wanawake. Kwa kuwekeza kwa wanawake, tunaweza kuibua mabadiliko na kuharakisha mpito kuelekea dunia yenye afya, usalama na usawa zaidi kwa wote. Na zaidi, kwa kuwekeza wanawake, hata wenyewe wanawaza kuwa na kilimo endelevu, lishe bora, na stadi za biashara ndogo ndogo ili wawe na maarifa na ujuzi unaohitajika kuwapatia familia zao lishe bora mwaka mzima na kuuza masalio ama mabaki ili kusaidia kulipia mahitaji mengine ya nyumba, hata kuwasomesha watoto wao. Watoto wengi katika familia maskini utakuta wanaingia hata katika biashara na unyanyasaji wa kingono, na ambayo inapaswa ijulishwe kuwa vipo vyombo vya habari vielezee uhalisia. Ni katika muktadha huo ambapo Machi 5, 2024 jijini Geneva, Uswisi, katika mkutano wa 55 wa Baraza la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu, mtaalamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu biashara na unyanyasaji wa kingono wa watoto Bi Fatima Sing'ateh alitaka zitambulike kwa hatua za mtu mmoja mmoja au za pamoja za kupambana na unyanyasaji wa kijinsia na unyanyasaji na unyonyaji wa watoto katika tasnia ya burudani na vyombo vya habari ili kukomeshwa unyanyasaji huo mara moja. Katika ripoti yake, Bi Sing'ateh alisema ushahidi unaotolewa na waathirika mashujaa na manusura mara zote umesisitiza hitaji la dharura la kuboreshwa kwa ulinzi wa watoto na vijana katika sekta hiyo na kuibua maswali muhimu kuhusu kutotosheleza kwa hatua zilizopo za kuzuia na ulinzi, mifumo ya uwajibikaji na upatikanaji wa haki. Idadi kubwa ya kesi za unyanyasaji haziripotiwi, haswa kutokana na mienendo ya nguvu iliyopo, kanuni hatari za kijinsia, hofu ya kulipiza kisasi na kupoteza nafasi za kazi. Mambo haya mara nyingi hujenga mazingira ambayo watu binafsi katika nafasi za mamlaka wanyanyasa watoto walio katika mazingira magumu, ikiwa ni pamoja na wale wanaotarajiwa kuwa waigizaji. Mtaalamu huyo pia alielezea kugundua kuwa tabia ya unyanyasaji ya kingono, ikiwa ni pamoja na wale wanaoanza kuwafundisha watoto wangali wadogo, ilikubaliwa kama kawaida katika tasnia ya burudani, kwani wahalifu mara nyingi hawakabiliwi na madhara yeyote kwa kutumia mamlaka kinyume cha sheria dhidi ya vijana na wanaotarajia kuwa waigizaji. Kwenye uzalishaji, wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Kwenye uzalishaji na biashara ndogo ndogo, mazingira ya unyanyasaji wa kazi na unyanyasaji wa kijinsia na unyonyaji wa watoto katika majukwaa mbalimbali ya burudani hayaelekei tu kuvuka mipaka, lakini pia yanalenga na kuwatumia watoto. Waathiriwa na manusura wamekutana na ukimya, ukosefu wa uchunguzi, vitisho au kutokuwepo kwa kuchukuliwa hatua. Mtaalamu huyo akiwasilisha ripoti yake alitoa wito wa kuwepo kwa njia za kupunguza hatari na kuhakikisha kuwa wahusika wa watoto ama uhusika wa watoto katika tasnia ya burudani na mienendo ya watu binafsi au biashara ndani ya sekta hiyo unaendana na sheria na viwango vya kimataifa vya haki za binadamu. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media ama U Media, nakushukuru sana kwa kuambatana nami kusafiri katika makala hii fupi ya kuhusiana na siku ya wanawake duniani. Tumeangalia na tumeona namna ambavyo wanawake kutoka hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa mkoa wa Mbeya, kutoka katika fani mbalimbali wakishiriki kwa pamoja ama wakishirikishana furaha ya kuzaliwa mwanamke na kujivunia kuwa mwanamke na kwamba wanajiamini kama unavyowaona wakiwa na furaha Na bashasha tele, vigelegele na vifijo kwa ajili ya kufurahia siku yao muhimu kabisa. Hivyo tunawapongeza sana wanawake, tunawapongeza na muendelee kuwa wanawake wa nguvu katika maeneo yenu ya karama mlizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kikubwa, muendelee kufuata nyayo za mwanzilishi wa uuguzi Florence Nightingale. Tumeangazia kwa upande wa Shirika la Afya la Umoja Mataifa Duniani WHO lilivyozungumzia umuhimu wa wauguzi na takwimu zilivyo. Hivyo tunaamini kabisa jukumu hili gumu la uuguzi litaangaziwa kwa namna ya pekee na jicho la tatu ili kuongeza idadi ya wauguzi. Tumemwona mwanzilishi Florence Nightingale namna alivyojituma kwa moyo wa dhati na kuonesha kwamba uuguzi ni wito. Na yote kwa yote tumeona UN Women ilivyozungumzia kuhusu wanawake, changamoto za watoto na kadhalika. Lakini vile vile tusahau kwamba tumezungumzia mwanamke ni nani. Kwa hayo yote ninakushukuru sana na tena sana, na saluti kwa wewe ambaye unaendelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Kumbuka ulikuwa nami katika safari hii ya makala hii fupi ya mwanamke na siku ya wanawake duniani. Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Sina la ziada, nikutakie majukumu mema kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu, na kila mmoja awajibike kwa nafasi yake kadiri alivyojaliwa karama na Mwenyezi Mungu. Asante, bye bye.